103.6 Radio Qiblatain FM.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعترف على أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ونهج ربه حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي عليه وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم وأموالهم لينالوا رضا الله عز وجل. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة في الله، أوصيكم كما أوصي النفس بتقوى الله عز وجل، فقد فاز من اتقى. Baada ya kumsifu Allah ambaye anayestahili kusifiwa na ndiye mwenye kusifiwa na kila kitu, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampelekee rahma na amani kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na awie radhi masahaba ambao walikuwa ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mada yetu leo itakuwa na unwani kama nitakavyoitaja: shaatu naqma bifuqudani rahma, mabaya, maovu, machafu yameenea, bifuqudani rahma, kuenea kwa mabaya hayo na maovu hayo, msingi wake ni kukosa rahma. Rahma ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anaitwa kwamba Ar-Rahman, na yeye vile vile ni mrehemevu kwa waumini. Leo ukiangalia mabaya yote yanayofanyika, matusi, dhulma na mambo mengineyo yaliyokuwa machafu, kufanyiana vibaya sisi kwa sisi, kuhamana sisi kwa sisi, kukata udugu sisi kwa sisi, Haya yote yanakuja bifuqudani arrahma, ni kukosa kuto kuhurumiana au kufanyiana huruma. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anatueleza katika hadithi hii kwamba baina marajulu yamshi bitariq, katika muda anayoeleza masahaba amekaa nao wamemzunguka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile nyota zinavyozunguka mwezi. Na ndio ilikuwa ada ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanataka wastafidi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kawa wanazunguka kikao kile cha suna. Sisi vikao vyetu sio kama vile shekhe anatoa darsa pale, mmoja kakaa kule tena akategemea ukuta kama hayupo. Hebu utasikia kweli? Khairul majlisi mastuqbila alqibla, kikao kilichokuwa kizuri ni watu kuelekea qibla. Sasa imamu yuko katikati, watu wamzunguka imamu ili waweze kustafidi kutoka kwa yule mtoa darsa. Na hata kama ni mtoto katika tarbia, malezi yaliokuwa mazuri, unataka akuelewe mfensi uso kwa uso, lakini kageuka anatazama kule TV, wewe uko kule, unaambia mwanangu unasemaje? Yeye anashughulishwa na jambo lingine. Wewe kwa uzuri kwanza mwelekeane, mwanangu nataka kukupa nasaha hii. Ndiyo baba, zungumza. Hii ndiyo adabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kati ya muda ambao, akiwaeleza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam nyakati zilizopita hizo, alipita mtu, yule mtu ambaye aliokuwa akisafiri alipatwa na kiu ya maji, kiu ambayo ilikuwa kali sana. Fawajada bi'ra, yule mtu akapata kisima. Kile kisima kilikuwa na maji. Fanazala fihi, akashuka katika kile kisima. Fasharba minha, akanywa miongoni mwa kile kisima maji. Baada ya kunywa maji, fakharaja, akatoka. Kwa saa kwenda kuoga, alikwenda kunywa maji tu, ingekuwa ni kuoga angechelewa. Akatoka. Fa idha kalbun yalhaf yaakulu thara min al-atash, wakati ule yule bwana alipotoka akakuta mbwa anatoa ulimi, tweka kweli kweli ulimi yule mbwa, lakini anatoa ulimi anakula kwa sababu ya kiu ambacho alichokuwa nacho, kiu alichokuwa nacho yule mbwa. Baada ya ulimi unatoka, anatafuta mahala anakula udongo ule ambao uliokuwa na unyevunyevu ili aweze kuhifadhika angalau. Yule mtu faqala rajul, yule mtu akasema, faqad balagha hadha alkalbu min alatish ma kana kad balagha minni, huyu mbwa amefikwa na kiu kama kile ambacho kilikuwa kimenifika mimi. La, bwana yule alichokifanya, fanazala albir, akaja akashuka katika kisima kile kile. Katika kushuka akavua hofu ambaye alokuwa ameivaa. Hofu ni kiatu, Wale wa Pakistani wanapokuja mara nyingi kwenye kazi ile ya tablighi, wana vile viatu ambao huwa wanavaa. Akateremka ndani ya kisima, amevua ile hofu, famala ama, akajaza ile hofu ile, akaijaza maji, lakini kaivua hofu aliyokuwa ameivaa. Kisha akapanda kutoka katika kile kisima, ile hofu ameifunga kwenye mdomo wake ili maji yasije yakadondoka. Akatafuta utaratibu wa kuweza kuweka ile hofu kwenye mdomo wake ili aweze kushika ukuta zile, hakuna miti, hakuna daraja, lakini ana hofu ya kile kiumbe ambaye ni mbwa. Mbwa inatoa ulimi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kiu kikali kweli kweli. Katoka na yale maji. Alipotoka na yale maji, akafanya kazi ya kumnyoshelezea yule mbwa. Baada ya kumnyoshelezea, katika hadithi, fashakara Allahu lahu wa ghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru yule kwa ile ikhlasa aliyoionyesha yule, na akamfutia madhambi yake. Masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuona au kusikia habari ile Mtume sallallahu alayhi wasallam anaizungumza, wakamuuliza, ya Rasulullah, alana fil bahaimu ujra, je, sisi katika kuwanywesha hawa wanyama, kuwapa chakula na kitu chochote, je, tunapata malipo? Kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fi kulli kabadin rathbatin ujra, kila ini lolote lile ambalo ni bichi unapolipa chakula. Bimaana Mtume anakusudi, mtu alikuwa anapenda sana mambo ya majazi sana. Mtu yoyote, kiumbe chochote kile ambacho kiko hai, utakapokipa maji au chakula utapata malipo. Allahu akbar. Waislamu, hebu tuangalie kwamba yule bana kazi ambalo ifanya ilompelekea achukue kile ile hofu yake ili aivue ni kwa ajili ya nini? Ya rahma. Na kilichompelekea yule bana aweze kupandisha na amnyweshe mbwa ni kwa ajili ya rahma. Ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yule ambaye alomnyoshelezea au alomnyosha mbwa kumnyosha maji, vipi kwa Muislamu ambaye anamfanyia wema Muislamu mwenzake? Muislamu akamfanyia, ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu alimsamehe na akamshukuru kwa ikhlasi aliyoifanya, mtu ambaye alomnyosha mbwa kamnyosha maji baada ya kuona hali yake si nzuri, lakini kiumbe cha Allah. Angalia yule ambaye atakayemnywesha ndugu yake Muislamu atapata malipo gani? Ambaye tena huyu Muislamu alladhi nataka bikalimati tauhidi wa qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaifa yakunu ya jamaa, vipi takuwa kwa huyu ambaye anamnywesha maji mtu ambaye au anampa chakula au anamsaidia yule ambaye alotamka kalma, atakuwaje huyu? Rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man saqa musliman ala dhamain, yule ambaye atakayemnywesha Muislamu Kamnywesha maji hali ya kuwa ana kiu au zaidi ya maji. Sakahu Allahu min rahiqil makhtum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamnywesha kinywaji ambacho kina sifa ya arrahiqu al-makhtum, kinywaji ambacho kilichokuwa kizuri, kilichokuwa safi, kilichokuwa bora, ambacho kimepigwa sildi, wewe mwenyewe ndio unakifungua. Hata soda mtu akinywa au maji anakuambia nimeshayanywa haya, unaokopa kunywa, kuweka mdomo pale alipoweka ndugu yako Muislamu, eti ni ustaarabu nao unafanya. Sasa siku ile tuache hayo ya kuchangia chupa la maji au chupa la soda. Siku ile unaletewa kile kinywaji kina sildi, unafungua mwenyewe kwa sababu ulimnyosha ndugu yako Muislamu. Ndugu zanguni, huruma au rahma imewagusa watu ambao waliokuwa wengi sana kutokana na hadithi hii ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbwa amenyweshwa maji. Angalia kwa yule ambaye atakayekuwa ana kazi, anatoka anawatembelea Waislamu, lengo ni kuwasaidia wale Waislamu. Itakuwaje mbele ya Allah? Malipo yake yatakuwaje ikiwa kazi ni kuwasaidia ndugu zake Waislamu? Ile imepelekea baada ya kwa watu wameelewa, wanakuwa ina ile rahma, huruma ile ambayo ya kuhurumiana, imewapelekea watu mpaka leo wajenge vituo vya yatima, wajenge mahospitali, wajenge mambo mbalimbali, kwa sababu wameguswa na kitu kinaitwa rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Arrahimuna, wale ambaye wenye kuhurumiana, wana huruma hiyo. Mwenyezi Mungu mwenye sifa yake ya kuhurumia, naye atawarehemu siku yenyewe ile ambayo yauma tubila sarair. Sasa atuagiza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, irhamu man fil ardh, wahurumieni wale walioko katika ardhi, wale ambao walioko katika ardhi wahurumieni. Yarhamkum man fi samaa, walioko mbinguni nao watakuhurumieni. Waislamu, ikiwa huruma ni kitu ambacho kitajenga hadhi ya Uislamu, na ndivyo ilivyo kwamba mtu anapata huruma baada ya kuona watoto wanazagaa mitaani, anaambia hapana, watoto hawana baba, hawa ni mayatima. Huruma inampata si kwa sababu ya wingi wa pesa, kwa sababu ya huruma anawajengea kwamba kituo kile. Angalieni jinsi Allah subhanahu wa ta'ala na anawapa chakula. Sifa Mwenyezi Mungu anasema yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Malipo wanapata wale watu. Huruma inamgusa, anaambia hapana, nitajenga kituo cha yatima. Huruma tu, alafu na chakula tena. Baadaye Allah anasema wayut'imuna ta'ama ala hubbi, wanakitoa chakula kwa kuwalisiza wale ambao wanayewapa kile chakula, anayekitoa anakipenda na anayekipewa naye vile vile anakipenda. Miskina wa yatima wa asira, wanapewa maskini. Ukiangalia akiwa yatima amebeba sifa zote, amebeba umaskini na uyatima na amebeba na ufakiri, hana pengine. Mtu huyu anakwenda anaambia huruma ile rahma imemgusa, anafanya vitu kama hivyo. Tena anafanya, hataki kitu chochote ila ataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaa, wala hatutaki mtupigie magoti wala kutufanya sio hivyo. Sisi tunachelea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala shari itakapokuwa imeenea, naye Mwenyezi Mungu anawasalimisha na wahifadhi katika hiyo shari kunako siku ile, na watakuja kukutana malipo ambayo yalikuwa mazuri, nyuso zao kuweza kuwaka kama vile taa kwa kazi ambayo waliofanya kwa sababu ya huruma. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba mtu mmoja aliingia katika pepo. Ile kuingia katika pepo ni kwa sababu ya mti ambao alioukata. Huruma ilimjilia siku ile, akaona ule mti unawaudhi Waislamu, unawaudhi Waislamu. Baada ya kuwa unawaudhi Waislamu, yule bana akaenda kaukata ule mti ili usiendelee, ikiwa ulikuwa unawaudhi kwa juu au kwa chini au kwa popote, lakini madhali Muislamu, kitu kilichompelekea au kate ule mti nini? Kwa sababu ya huruma. Kwa hiyo ile, ndugu zangu, ni huruma ni kitu ambacho kilichokuwa kikubwa sana kwa Muislamu. Kwa kumalizia hutuba yetu, mtu mmoja miongoni mwa watu alikuwa ni daktari yule wa kutibu. Siku moja ameweka miadi na mtu. Alipoweka ile miadi, mtoto wa yule jamaa anaumwa, yuko taabani, bana, tukutane angalau saa 4 saa 5. Sawa. Yule dokta akachelewa kufika kwenye ile mauidi walioahidiana, kachelewa kufika. Yule baba mtoto akaanza maneno, watu hawana huruma siku hizi, watu kadha, maneno kibao. Mara yule bana, yule dokta akafika. Alipofika baba maneno akakamtoka. Shekhe, ungenieleza kweli tu bwana, usishinde unanisumbua. Kwa nini unanisumbua kiasi hiki? Mimi nimekuja nimekungoja, mimi sio mtumwa wako, sijui kadha. Yule dokta akakaa kimya, anamuuliza aina almaridh, yule mgonjwa yuko wapi? Islamu huruma kitu hatari sana. Mpeleka, kaambia mlete hapo, akamfanyia operation akamaliza. Alipomaliza dokta akamwambia hivi, ndugu yangu, sahiba wangu, jamaa yangu, nilipatwa na jambo kubwa sana kushinda hili. Miadi tulioahidiana, wakati nasema mimi nimefiwa na mwanangu, wakati wote nilikuwa namwandaa kwa sababu ya kumzika, lakini mpaka sasa sijamzika. Nimeona nije kwanza nimshughulikie huyu asije akawa kama mwanangu. La, subhanallah, yule bwana ameacha mtoto wake kafa, kamwandaa tayari, lakini bado hajamzika. Kitu gani ambacho kilichomtachi? Huruma ya kumhurumia yule mtoto ambaye alikuwa anaumwa. Baba yule alotoa maneno machafu atajisikiaje? Kukosa huruma mangapi tunafanyiana kwa sababu hatuna huruma. Kumwambia ndugu yako Muislamu au ndugu yako ingalau wa tumbo moja, tutakutana huko huko kaburini, wakati hamtakutana, kitu cha kawaida, kwa sababu mtu ahurumii dada wala mdogo wala mkubwa, tutakutana tu kaburini. Sintakutolea salamu mpaka kieleweke, kama vile mtu anailinda pumzi yake. Ndugu zanguni Waislamu, turudi kwenye hadithi ya kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhum arrahman, wale ambao wenye kuhurumiana Mwenyezi Mungu naye atawapa hiyo huruma. Irhamu man fil ardh Wahurumieni walioko katika ardhi, yarhamkum man fi samaa, wale ambao wako mbinguni nao watakuhurumieni. Waislamu, angalieni huruma kwa watu. Wallahi, unaweza ukaiona mtu anakupa amali, kazi ifanye, na hela aliyokupa unakula, halafu unamdanganya kama vile Mungu hakuoni. Kwa nini? Kwa sababu hatuna huruma katika nyoyo zetu. Huruma inapelekea mtu awe mcha Mungu. Wallahi, unaenda kumwomba mtu, shekhe, nina shida ya 100,000, 200,000, 300,000. Anakwambia shekhe, bala njoo jioni bwana. Unaenda nakupa 300,000 au zaidi ya 300,000. Ilikuwa akueleze kwamba hebu fanya kazi pale kwanza nikupe. Lakini kwa sababu ile huruma imemtachi na ulivyoenda, anakusaidia wewe. Kwa sababu gani? Taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Saidianeni katika mambo ya wema na mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala msisaidiane juu ya uadui na mambo ya madhambi. Mambo ya adui ya uadui yamekuwa makubwa. Kukata udugu mtu haoni ni kitu, anaona ni kitu cha kawaida tena fahari, na anakuwa na kundi la kumtengenezea yale mazingira. Madhali tu atapewa tu chai ile asubuhi au atapewa nini mshiko kidogo, lakini madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu mtu anakata udugu na anaacha kuwa na huruma mbele ya kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.
103.6 Radio Qiblatain FM.